Mambo.
Endelea mzee.
Sasa hili langu tulifanya challenge na tukampata mshindi. Wengine nikaanza kusema, oh bwana, mbona hawakupata neno ita underground. Jamani, tukiacha swala la, ningetamani kwanza ashinde underground, lakini mimi nilikuwa tafuta mshindi halali wa wimbo utakaonivutia mimi na Zai. Sasa hapa ningeanza kuangalia underground tu bila kuangalia ubora, sema kweli ningekuwa na yeye nisimtendee haki. Nyimbo ni bora sana brother, hujaisikia Baraka, lakini ni kitu kingine yani.
Sijasikia bado.
Na ndio maana hata baadaye tukashauriana sasa, ili baadaye nyinyi vijana mkija kuoa, watu wengine majumbani huko wakiolewa, wakipata wapenzi wao wa vibe na ile nyimbo, tukasema hebu, kwa sababu ile verse ya pili ilikuwa inatutaja sisi direct, nikamuomba Nandy, toa hayo majina kwa spirit ile niliyoisema kwamba haiwezekani nyimbo tutoe si, yani nyimbo ya Yanga baadaye unamtaja, sikuna nyimbo unamtaja Haji Manara Bugatti, si Haji Manara hivi. Mimi sasa hivi nimefungiwa, sio msemaji. Ile nyimbo inaweza kufanya kazi vizuri kweli? Haiwezekani, si wako wasemaji wengine. Kuna wachezaji tulikuwa tumewataja mwaka jana, wale wengine hawapo mwaka huu, lakini ingekuwa haina majina, maana yake ingebeba, yani ingekuwa ni nyimbo ya kudumu. Ndio maana nikamuomba ndugu yangu Nandy hiyo verse irekebishe ili watu wengine waweze kuitumia. Ni nyimbo kali, na kwa kuwa ameshinda, tulikuwa tunataka kufanya kama kapati hivi. Nikasema sisi wanahabari, mimi ni mwanahabari na wote mnajua, tunaweza tukaitengeneza, unajua ilitengenezwa, ilienda kulia kushoto. Kwa hiyo tumekuja mbele ya hadhara hii hapa DSTV tumkabidhi hundi, na kwa heshima kubwa watakaomkabidhi ni Zai na kakaangu Baraka, wamkabidhi hundi yake ya shilingi milioni 50. Najua wengine mtaweza, kwa nini msije na fuko la hela? Tutakamatwa. Nchi hairuhusu hiyo, sio utaratibu.
Mmeona waandishi wa habari? Oh, hela ziko wapi? Haya hizo. Mjukuu wangu huyo Nandy.
Background waipate vizuri, wapiga picha, tusogee huku kidogo, tusogee huku kidogo.
Nani sasa ungekaa kati?
Nikae kati eh?
Eh.
Hapo itasaidia na height, maana huu urefu wa Kwa hiyo hamna longolongo jamani.
Mmeona Bugatti kaka alivyonyooka. Mfalme wa viumbe, kazi mnayo. Nandy, mjukuu wangu upo?
Nipo.
Leo umeunyuka.
Hongera Nandy.
Asante.
Hongera sana bwana.
Asante boss.
Basi labda na Nandy angeongea machache kufuatana hili.
Of course.
Walivyoitikia sasa eh. Okay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa hizi well, mimi sina cha kusema sana zaidi ya kufurahi. Kiukweli ni hapa mahesabu yangu ni mengi sana kichwani. Nishapewa uji yangu. Sina mengi ya kusema, nashukuru sana. Kipaji niwaambie tu wale ambao walikuwa wameshiriki, wote tunaweza na vitu kama hivyo. Opportunities zinapotokea, fursa zinapotokea, usiache kuzifuata. Kama mnavyoona vipaji vinavyolipa, hata wewe kesho na kesho kutwa inaweza kukutokea, hata wewe ukapata milioni zaidi ya hii. Kwa hiyo wasanii wenzangu au wale ambao walikuwa wameshiriki, next time. Mabibi harusi. Bibi harusi.
Shoga yake Zailisa huyo. Linga. Shoga yake mwanangu Twiga.
Hiyo siku sijui. Ehe, hiyo siku sijui kama imeshaelezewa, lakini na mimi sitaki kuielezea, ila tutakuwa pale live. Tutakuwa pale live na nitaimba live. Hamna mambo ya CD CD.
Yaani ni live. Inapigwa pale live.
Sikia kazi hiyo. Wewe ulikuwa unataka kuuliza msanii mkubwa, ushamuona wa kwanza.
Tutaimba pale live kwa sababu itakuwa ni siku
Mambo yako, acha mambo yako hayo.
kwa sababu ni siku special na tutaifanya kuwa special. Kiukweli wimbo ni mkali sana. Hata mimi mwenyewe nilivyouleta sikuwa nimeupicture katika picture hiyo. Yaani wao wamenisaidia kuona kumbe imetengenezwa katika ukubwa mkubwa sana. Yeah. Mna swali mnaweza mkasema. Lakini swala milioni 50 yangu kama nitafanyia nini?
Swali lipo Nandy.
Aha.
Akimiliki ya hii nyimbo ni ya nani? Ni ya Haji au na itabaki kwa Nandy? Sababu tumeona umepokea tayari hundi ya milioni 50. Sasa mzigo unabaki unaendelea kuingia kwako au tutaiona ikiwa na
Tajiri hana mawazo hayo. Yeye ametaka aburudike.
Hiyo kapewa zawadi.
Ehe, hiyo nyimbo tutasema tarehe ngapi inatoka. Tena bosi, si inatoka kabla ya siku yenyewe.
Kabla siku yenyewe tutailaunch, nadhani tarehe 17 tutaifanyia nyimbo nzima.
17. Yeah, itatoka kwenye all digital platforms.
Yaani hiyo kapewa kama zawadi, asante kwa kumwimbia mzee.
Ni zawadi.
Sio kama kanunua nyimbo. Vipi bwana wewe unaharibu shughuli za watu? Wewe unataka kununua nyimbo wewe? Acha mambo yako.
So
Lakini kwa kuongezea, kuna wasanii kama wawili watatu, kusema kweli walikuwa kama ndio finalists wa kushindana na Zai, kama wawili ama watatu. Na imenikaa na roho taniua wewe.
Ya, lazima nikukae ubavu wako.
Sasa tumeona tutawaalika baadhi ya wasanii wawili au watatu angalau nao wawepo. Sasa sijajua katika ratiba DSTV na Amina wataifanyaje kama nao watapata nafasi ya kuperform, hiyo tutajua, lakini tutawaalika. Katika miongoni mwa watu ambao tutawaalika ni baadhi ya wasanii ambao wamefanya vizuri katika kujaribu na wao kushindana na kumpata mshindi. Kwa hiyo tutawaalika kama ambavyo tutawaalika waandishi. Najua sasa hivi waandishi mnafika wangapi sasa hivi kwenye online TV peke yake mnafika 800. Na mwaliko ule ni mwisho watu 300, sijui itakuwaje.
Sijui itakuwaje.
Ataamua Doto kama mje au
Sikia kazi. Sasa mimi nataka mje ili umbea wenu uishe hapo. Nyie njoeni tu. Tutafanya juu na chini muone muingie.
basi yangu ndo hayo. Zai.
Ah, jamani wewe. Mjukuu wangu zungumza, wewe ndio mwenye shughuli.
Labda kwa okay, mjukuu.
Labda na
Kwa kumalizia tu tunashukuru DSTV.
Na swali kwa Nandy?
Maanake shughuli ikienda DSTV nadhani kila mtu anajua kitu gani kinatokea. Kuanzia quality and everything, yani siku hiyo ambao mjahalikwa, jamani mkae macho. Mkae macho kwenye DSTV, yani vibaya sana.
Sawa, mswali kwa mwangalie DSTV, nitakulipia hela mia DSTV, sawa?
Sababu mambo
Sawa, Nandy, ningependa kujua kwa upande wako
Yeah.
Huyu.
utaratibu au mipaka yako ikoje? Kwa mfano labda mtu akatamani kama hivi ambavyo Brother Haji alitangaza kwamba mtu kuna milioni 50, msanii uandike wimbo kuhusu yeye na mpenzi wake. So wewe kwako kibiashara ikoje? Labda kwa mtu mwingine akatamani pia kitu kama hicho, wewe unaangalia pesa tu au unaangalia pia na title ya mtu husika?
Title vipi tena ndugu yangu? Ushasema ni biashara. Akija tukielewana biashara nitaimba, yani sio single, hata album.
Sisi tunamwangalia yoyote yule, hata wewe. Njoo tukuimbie, unataka nini?
Tunatengeneza.
Tunataka milioni 100 wimbo wako haya, njoo.
Kuna swali jingine jamani? Basi nafikiri kama hakuna swali jingine, nafikiri tunaweza ku wrap up. Kwa hiyo sasa tunafahamu kodi imefunguliwa, ni kwamba siku ya tarehe 18 Zailisa ambaye ni Naira kwenye Jua Kali akiwa amepata baraka za Lamata atakuwa na shughuli yake pale The Dome. Shughuli hiyo ni kwamba mpenzi wake ambaye wote mnamfahamu Haji Manara atamvalisha pete, lakini siku hiyo pia itakuwa ni siku ya anniversary ya Manara TV. Sasa ili siku hii Iwe nzuri zaidi kwenye maandalizi, wasanii wengi wakubwa wakiongozwa na mmoja ambaye ni Nandy, huyo hapa amesema ataperform. Lakini pia kutakuwa kuna wageni maalum ambao wamealikwa. Kutakuwa kuna vitu vingi sana. Nimesoma listi ya mambo ambayo yatakuwepo pale, kama nilivyosema mwanzo. Ndio maana sisi kama DSTV tukasema kwa mara ya kwanza hatujawahi kufanya shughuli ya mtu. Siku zote inakuwaga ni events ambazo zinahusisha mambo tofauti tofauti, especially masuala ya michezo. Lakini kwa mara ya kwanza Haji na Zailisa wametufanya tukio hili kwa sababu lina interest kubwa ya Watanzania na watu wa East Africa wengi, liwe ndani ya channel ya Maisha Magic Bongo namba 144.